Kutoka Misri hadi kuvuka bahari ya Shamu, ile ndio ilikuwa kamili Pasaka. Ilichukua siku 3. Yaani tangu ile siku wanaondoka pale, baada ya wale wazaliwa wa kwanza wa Misri kufa, hadi siku wanafika, wanavuka bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ndio ilikuwa inatenganisha kati ya nchi ya Misri na wanapoelekea. Biblia inasema wote wakabatizwa ili wawe wa Musa kupitia wingu na ile bahari. Kwa hiyo ubatizo wa wana wa Israeli, kubatizwa ili wawe wa Musa, haikuwa ile siku wanavyochinja mwanakondoo. Ilikuwa ni ile siku ya tatu baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Na ndio maana Yesu hana maana kwa sababu amekufa, ana maana kwa sababu amefufuka. Sasa mauti, iko wapi nguvu yako? Kuzimu, kuko wapi kushinda kwako? Kwa sababu Yesu amemharibu yule mwenye nguvu ya mauti na ile nguvu ya kuzimu kupitia kufufuka kwake, sio kupitia kufa. Sababu hata Muhammad alikufa lakini hajafufuka. Nyerere alikufa lakini hajafufuka. Mahatma Gandhi alikufa lakini hajafufuka. Karl Marx alikufa lakini hajafufuka. Pilato alikufa lakini hajafufuka. Ninazungumza na mtu mahali hapa, hata babu yako unajua alikufa lakini hajafufuka. Lakini Yesu siku ya tatu alitoka kaburini. Mnanielewa vizuri? Wakaeka na walinzi kwenye kaburi, wakaeka na jiwe kubwa kaburini, lakini bado Yesu aliweza kuchomoka kaburini kwa sababu alisema siku ya tatu nitafufuka. Mnamtafutaje aliye hai katikati waliokufa? Amefufuka kama alivyosema. Kuna kitu ukikisema kitakuja kukutetea kesho yake. Kama tunaweza kufungwa kwa maneno, tunaweza kubarikiwa kwa maneno yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo siku 3. Kwa hiyo siku ile wanatoka Misri, wakati Farao anahangaika na kuzika wazaliwa wa kwanza, siku ya pili Farao siku ya tatu akawafuatilia. Lakini wamekaa pale siku 2 zote, hakuna njia. Wakaanza kumlilia Musa. Hata kule kuna makaburi. Kufumba na kufumbua wanamuona Farao huyu hapa nyuma. Lakini wana wa Israeli walipita salama, wa kwanza hata wa mwisho. Ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Siku ya tatu wakaimba nyimbo. Musa mwenyewe na kigugumizi chake, Biblia inasema aliimba wimbo wa sifa. Wakapita salama, wa kwanza hadi wa mwisho, wakaimba na wimbo, ng'ambo ya bahari, Bwana hujabadilika, tengeneza njia kwangu. Kama Mungu alitengeneza njia, atatengeneza na njia kwako. Ukisoma hapo haya maandiko, Biblia inasema Musa aliipaza sauti, akaimba wimbo wa sifa. Bwana ni ngome yangu, Bwana wokovu wangu. Sasa huyu Musa, sijui kama umepata andiko. Ndipo Musa na wana Israeli wakamwambia Bwana, ngoja nikuulize, yule aliyosema siwezi kusema, alipata wapi nguvu ya kuimba? Kwa sababu kama huyu Musa ndo kwaya master, alafu ana kigugumizi, huo wimbo ungeimbikaje? Misi ukivukaga bahari ya Shamu, kinywa chako huwa kinafunguka na unaweza kumwimbia Bwana wimbo wa sifa bila kigugumizi. Utakuja kukumbuka na kigugumizi huko jangwani, tayari unaelekea Kanaani. Ndipo Musa na wana Israeli wakamwimbia Bwana wimbo mkuu akisema na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni nguvu yangu, nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Wimbo ulitoka wapi sasa? How Moses sing while you are stammerer? Wakati una kigugumizi. How can you sing? Unawezaje kuimba? Kigugumizi kilienda wapi? Yesu anapofufuka katika maisha yetu, biashara zetu haziwezi kuendelea kuwa na kigugumizi. Nasema ndoa yako haitaki kuendelea kuwa na kigugumizi. Sijui kama naongea na watu 7 mahali hapa. Kama ni wewe sema pasta ubiri. Do you understand the power of Passover? Unaelewa nguvu ya Pasaka wewe? Yaani ungeelewa hiyo sura yako ya kazi, sura yako ya majuto, sura yako ya kuachika ingeondoka usoni.
Maana umempata aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Yule hapo sasa utakuwa na wimbo mpya. Sura yako itabadilika kwa sababu umepokea uhamisho. Hivi umetoka utumwani na Farao umemuona na jeshi lake lote limeangamia, una wasiwasi gani tena? Kwa hiyo it was 3 days, ilikuwa ni siku 3. Kutoka Misri kuvuka bahari ya Shamu ilikuwa siku 3. Kwa hiyo kutoka matesoni kuingia uzimani it takes 3 days. Ibrahim na Isaka walichukua mwendo wa siku 3 kwenda kutoa sadaka. Siku 3 walipandisha kwa muda wa siku 3 kwenda kutoa sadaka. Isaka akiwa amebeba kuni siku 3. Nakumbuka Isaka alikuwa anatakiwa atolewe baada ya mwanakondoo. Alafu Mungu akamwambia Ibrahimu, usimtoe Isaka, geuka nyuma utamkuta mwanakondoo. Kwa sababu Isaka hakutakiwa kuchinjwa, kwa sababu Isaka ni mwana wa Adamu. Ilibidi aje mwana wa Adamu, Adamu wa pili, ambaye anatakiwa achinjwe kwa niaba ya dhambi za wanadamu wote. Kwa hiyo wewe Isaka tulia, ninakupa mwanakondoo. Na Yesu ndo maana Yohana anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Am I talking to somebody here? It takes 3 days. Siku ya 3 Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni hapa ninyi hapa pamoja na punda, nami na kijana wangu tutakwenda kule tutaabudu na kuwarudia tena.